Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Wengi wanapenda kuniita Mrumi, mtu wa Mungu, Baba Mtakatifu, kijana asiye na roho kama wajumbe. Leo ni siku nyingine tena, siku ya kipekee sana. Tunakutana katika mbili na tatu za kimichezo zaidi. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakupenyezea zile ambazo zinakuwa zimechomoza katika uga tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi ni kuelekea dabi ya Kariakoo, dabi ambayo huwa inagusa hisia za Watanzania na wapenda soka kwa ujumla ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki, hata Afrika nzima. Mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba ngao ya jamii dhidi ya Yanga ni mechi ambayo imekuwa ikijadiliwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na hasa masuala ya kiufundi, lakini pia ukitazama kwa masuala ya nje ya uwanja, namna jinsi ambavyo vilabu huwa vinajiandaa, lakini bila kusahau watu ambao wanafanya vilabu hivi vinakuwa bora ni kuhusiana na sapota ya mashabiki. Lakini kwa siku ya leo bwana, nimefika nafasi ya kutembelea katika moja ya makazi ya mzee wa Utopolo, shabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga, mhehe mmoja Mnyaru mmoja kutoka kule Tosa Maganga ndani kabisa kule Mufindi sijui kule ndani kabisa Kamwene.
Kamwene unogage.
Ndi mnofu makasi.
Na unu tulimkae na unu tusupite.
Wagita uli.
Sasa tusupite la kugakasi yoyote tukuiwinda na wiki nani ya tarehe 25 Simba na Yanga ndugu yangu.
Wiki na Simba.
Jumamosi lazima lifue linu nkulongela na mwaka delifue linu nkulongela.
Kweli? Tusije tukaanza kukimbiana.
Kuna kitu kama hiko ndugu yangu.
Ndio. Moja kwa moja tunaanza kupiga story na mzee wa Utopolo. Bwana, hili jina la mzee wa Utopolo hili hebu tuliache kama lilivyo, nasi tutakuja kulijadili huko mbeleni. Moja kwa moja tuanze kuzungumzia kutokana na kikosi cha Yanga. Tumeona kimetoka kwenye michuano ya kimataifa, kimetolewa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine kwako wewe mwenendo wa kikosi, namna jinsi maandalizi yalivyokuwa hadi wanaenda kushiriki, umeyaonaje na nini ambacho nadhani kimewathirisha Yanga?
Kwanza ukiongelea habari ya klabu bingwa hakuna asiyeumia. Na ndio maana hata siku ile ambao wakati tunacheza ile klabu bingwa pale Taifa, una kumbukumbu mashabiki tulikuwa tumezuiliwa tusende uwanjani. Lakini au amini usiamini ndugu yangu, mimi nilitoka na vuvuzela ili hapa ili. Niliondoka zangu mimi vuvuzela mpaka Taifa, nikasema bwana, mambo ya kuambiwa kwamba eti mechi hii wamekataza mashabiki wasiende, hata haiwezekani. Baba, niliacha mabanda na mibanda mimi, nimetoka zangu hapa mpaka Taifa. Nimefika pale Taifa ndugu yangu, Taifa yetu kaona iona kajela. Yaani mtu Taifa, uwanja wa Taifa unaona ule pale, mtu unapita huku maaskari unaona ameshika mibunduki, yani kama tupo Afghanistan. Nikaona hii nchi ya Tanzania, taifa la kwetu la Mwalimu Nyerere, taifa huru, wana katika nchi ambayo tunakaa kwa kujinafasi, unasikia katika mataifa yote duniani hakuna mtu na mtani wake zaidi ya sisi nchi ya Tanzania. Unakuta Muhehe na mtani wake Sumbawanga, Muhehe na msumba wake sijui Kigoma, Muhehe na mtani wake sijui. Lakini ilifikia kipindi sasa siku ile, yani uwanja wa Taifa tunauona kama jela, ya tunaupita tu. Lakini mimi sikukata tamaa, nilikuwa napuliza vuvuzela langu tu kama kawaida yangu. Wakasema ina maana leo watu wanaingia uwanjani. Nikamwambia mimi uwanjani huko mimi itajulikana huko huko. Nimefika pale mwisho wa siku nimeishia kwenye mti kwenye mwarobaini. Baba, nikaona kule ndani kwenda kitena, askari wamekaa milangoni, nikaona tena puliza vuvuzela. Watu wengine wakamwambia bwana usipulize vuvuzela sijui utakamatwa. Nikamwambia nchi yenye amani kama hii, kwani mimi nimekamata panga hapa? Vuvuzela la Yanga ili hapa. Unaona bana, na nguo zangu kama unaonaga na vaa kama vile, unaona bana. Nikamwambia mimi bwana hapa mimi nakaa mpaka mbele utakapoishi. Nimekaa kwenye mti pale, nimechukua kiredio changu nikawa nasikiliza pale nakula burudani pale. Mpaka tunafungwa lile goli nikanyong'onyea. Kwanza nilisimama kwenye ule mti kabidi nikae kwa sababu niliona mama, sasa tumefungwa ile goli kule kwao itakuwaje, unaona bana. Na hii michuano ndugu yangu, misimu minne tulikuwa tujashiriki sisi wananchi katika nchi hii. Tulikuwa tunamnayo. Na mimi ndio maana kuna interview nilifanya nikasema kwamba michuano hii tunakwenda mpaka finali, unaona bana. Tumepigwa goli moja hapa, lakini viongozi akasema, hata mimi mwenyewe nilizungumza kwamba kama mashabiki tusikate tamaa, tupate tiketi yetu, tunasema daima mbele nyuma mwiko, kwa twende mbele, twende huko. Wanasema not surrender, not street, not surrender, sijui wanasemaga wazungu.
Twende huko huko kwao, twende tukapindue meza. Lakini da, tulivyokwenda kule tukafanywa filigisu za kufa mtu, tumepiga penati nani, mapenati matatu tumenyimwa, tumefungwa goli mbili zimenyimwa. So kama unajua siku zote anasema kwamba mtu waga anajinafasi nyumbani kwake, lakini mwisho wa siku sasa mpaka dakika 90 zinapulizwa kipenga PM PM bwana, tukajikuta tumetolewa. Huwezi amini ndugu yangu, mimi sikuwa nimelala mapema hapo, kwa sababu nikawa siamini hata hiyo Simba Day yenyewe mimi sikuenda hata kuiangalia. Kwanza nilivyosikia mpira ule uonyeshwe, kwanza nilikaa hapa nyumbani kana nasikiliza vile vile tu kwenye redio tu, sikutaka hata kwenda kwa sababu unakuwa unapata wivu. Kwa nini klabu bingwa mechi moja tunatolewa na wakati sisi hatujashiriki? Yaani ilitakiwa mwaka huu, kwa sababu hatujashiriki ndani ya misimu minne, ilitakiwa mwaka huu kwanza tujinafasi, twende na nguvu zote, twende tukavunje rekodi ya Simba. Yalikuwa Simba nafika robo finali, nilisema kwamba tu tukaivunje ile rekodi. Watu wameleta utani utani, mwisho wa siku ile mechi tumetolewa kwa sababu watu hatuko serious, kwa sababu wanasema unavyoingia vitani lazima unajua kabisa msitu huu una majoka, una nge, una mipopo, una migogo, utakutana na vizingiti, mito, lazima uvuke. Kwa lazima ujihadhari kwa kile kinachokuwa mbele yako. Lakini mwisho wa siku tumeenda kwa kujiamini, tuna kikosi bora, tuna kikosi bora, tuna kikosi bora. Mwisho wa siku unakuta tumetolewa. Mwisho wa siku sasa unajua wenzetu wanaweza filigisu, lakini sisi tunajifanya tunajua sana ucha Mungu. Unajua hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema nimekileta paka, mbwa, nguruwe, ng'ombe, vyote mvitumie. Tena ukivisomea dua tofauti tofauti unapata matokeo ya ile ya kinyemba kinyemba. Lakini mwisho wa siku sisi tuna ule huruma huruma. Unakuta timu ya ngeni ikija inakuja uwanja wa Taifa, unakuta sasa tunainyenyekea. Yaani unamshusha uwanja wa ndege mtu hapo, anaenda hapo nani Taifa ambaye anatembea kwa miguu, na wakati wale wenzetu tunakufanyia filigisu, anakushusha hapa, anakuambia uwanja uko Mwanza. Unaona bana? Sasa zile ni filigisu, watu wanakuleta timbwili kama mlivyoonaga hata huyu nani huyu ameletewa timbwili huko. Mnaona mara COVID-19 sijui nini, siku mpaka mechi imeahirishwa. Amerudi ikabidi CAF atoe taarifa kwamba mechi hiyo ichezeke nini hapa hapa Dar es Salaam. Filigisu hizo. Kwa sababu ile ni uone ndugu yangu, kama umejipanga vizuri. Yaani mimi nimekwambia kwa sababu ile mchezo kila unavovuka viunzi pesa inazidi kuongezeka. Tena ukienda kulibeba lile kombe ndugu yangu. Ndio maana nchi za Kiarabu zilizokuwa nyingi huwaga anang'ang'ania achukue ligi kuu ili mradi aje ashiriki klabu bingwa, ili klabu bingwa anajua kabisa nikibeba kombe lile, yani unakuta mtu anaenda kumleta Messi, anaenda kumleta Ronaldo, anaenda. Sasa wewe kila siku unataka kung'ang'anie kombe Vodacom ambao yani mshahara wake huwezi kumnunua hata mchezaji yule wa bei ya gari. Sana sana utaenda kuongea na klabu sana sana hakukopeshe. Unaona bana? Na wakati mipango ya kuweza kuchukua klabu bingwa mimi nimekwambia ipo, na Watanzania tunapenda mpira, lakini viongozi wa nchi wanatuangusha. Lakini Watanzania tunapenda mpira, mimi sijawahi kuona, lakini viongozi wanatuangusha.
Ndio, pengine labda kutokuwa na uzoefu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuto kushiriki kwa misimu kadhaa, licha ya kwamba msimu ule mlishiriki mkafika hatua ya pili ambapo mlienda kutolewa na Zesco United.
Unaona bana?
Ama tunaweza kusema kutokuwa na uzoefu ama wachezaji ambao mliokuwa nao ndicho kilichowaangusha.
Katika watu ambao ni wenyeji katika michuano ya kimataifa bwana, Yanga ana uzoefu, kwa sababu Yanga unavyosikia Yanga, na ndio maana inaitwa Yanga da African, kwa sababu hatuendagi kucheza huu mpira klabu bingwa Ulaya, tunachezaga ndani hii ya bara la Afrika. Sasa kwa sababu sisi kwa nini tujiite Yanga da Africans? Ina maana Afrika tunaijua vizuri ndani na nje. Sasa inakuwaje leo hii Afrika sisi tunajiita Afrika? Kwa nini Afrika hizi itusumbue sisi? Unaona bana? Yaani mimi naweza nikasema kwamba hatupo serious. Sasa mimi naweza nikakupigia mahesabu. Ni kwa nini Manji kipindi kile ingawa ilikuwa sijui shirikisho ile, tulifika makundi, tulifika mpaka robo finali ile hela, mpaka tukawa tunawatania watu wa Simba kwamba nakwambia hela tulobeba huku shirikisho, ukimbebesha punda anategeka miguu. Unaona bana? Tuliweza kufika huku. Mambo ya nani? Ya Manji. Sasa inakuwaje sasa huyu GSM anashindwaje kufikia level za Manji? Kwa sababu wanasema siku zote, unajua siku zote ukiwa umekwama mahali usione aibu. Kwa sababu kinachotuumiza sasa hivi, yani wale viongozi wa Yanga wanataka waongozi wao wakiwa wao, hawataki kuwashirikisha wazee. Unaona bana? Unajua kuna wazee ndani ya nchi hii wanaijua ndani na nchi, na wanaijua mipaka ya nchi hii, na wanajua kabisa kanuni ya Yanga inasemaje, na wanajua kabisa ndani ya Yanga tukiweka mambo fulani na fulani na fulani mechi hii tunashinda, na tukiweka mipango hii 1 2 3 tunafika mahali fulani, kuvuka sehemu moja kuendelea sehemu fulani. Lakini sasa wanaona wao wanajua kutenda, wao wanajua kila kitu. Mwisho wa siku sasa hawa ambao wakongwe ndani ya Yanga wanawapiga chenga. Sasa na wale ambao wamepigwa chenga, ndio hiyo unakuta mtu yupo kwenye kibanda cha kahawa anabaki ananungunika. Naogopa sana siku zote mzee akinungunika, yani ni dhambi kubwa, na kwanza unaweza ukapata laana, kwa sababu yani sasa Ifikie kipindi waone waite hata wale viongozi wa matawi wale. Unawashirikisha, jamani, wenzenu tumekwama 1 2 3, hebu tusaidieni tufanyeje? Kipindi cha nyuma kuna matawi ambayo makongwe katika unaweza kuwaita wale viongozi, naomba kuwaite mashabiki wote. Unaweza kumuita mwenyekiti, katibu pale, mkaenda kujadiliana, jamani, mechi tunayocheza hii, jamani tufanyeje jamani. Usione aibu, lakini wewe ukiwa unaona aibu ndio hiyo unakuta sasa hivi tunafeli. Unaona bana? Unakuta sasa hivi ligi kuu yenyewe tunaishia nafasi ya pili. Kama hivi unaona natupigia kelele, wamesema ametubeba klabu bingwa, klabu bingwa hatujafika mahala popote, tumetolewa. Yaani sasa hivi ukimuona shabiki wa Yanga anaongea ni wale wajasiriamali, wajasiri kama mimi unajua. Lakini shabiki asiyeweza kuongea na wewe anakibishana watu wa Simba atakupiga.
Ina maana wewe
Na mimi nakuhakikishia ndugu yangu, hii jeuri ambayo tunaipata mashabiki ya Yanga kuongea ni kwa sababu Simba kafungwa pale kwenye nani? Kwenye Simba Day. Lakini kama right, kama sisi tulivyotota kule Nigeria, Simba hapo alivyoshinda, angeshinda hapo. Ndugu yangu tusingeongea chochote. Yaani huu moyo wa kuweza kuongea sasa hivi tunaupata kwa sababu Simba kashinda. Lakini sasa unaongea, unaangalia wewe umefungwa kwenye nini na huyu kafungwa kwenye nini? Kwa sababu mimi nimefungwa kwenye wanasema kwamba mmeenda kazini. Huyu kafukuzwa akiwa kwenye ajira, yani kwenye kazi. Huyu kafungwa akiwa kwenye mchezo mchezo, kwa sababu Simba yule kafungwa akiwa kwenye mchezo mchezo, kwa sababu ile mechi siku ile kama kimchezo mchezo burudani burudani. Ndio maana hata mechi ya mwiko wa Mwananchi tulivyofungwa, mimi sikuumia kivile kusema na ngana mechi yenyewe ya pako paka ni paka nipakue, yani kama mnacheza cheza tu, twende kwenye klabu bingwa. Watu tukatilia maanani kwamba kwenye klabu bingwa tutafanya vizuri. Mwisho wa siku kwenye klabu bingwa kwenye ndio hivyo tumetolewa. Kwa hiyo hii jeuri ambayo tunaipata ni kwa sababu Simba kafungwa, lakini Simba yeye anatupiga kelele kwamba sisi ile kama ilikuwa kama changamsha tu miili, lakini sisi tupo klabu bingwa. Wakati huo sisi tumetolewa huku klabu bingwa ndo yale yale. Tumemfunga Simba tarehe ngapi ile? Ilikuwa si tarehe 3 ile kwenye ligi kuu. Unaona bana? Tukapiga kelele mtaani, watu tunakwambia vifua wazi, tunatembea, tumegonga Simba, tumegonga Simba, tutaona Kigoma. Mwisho wa siku tumekuja kuamsha vizee vya Simba, vimeenda kule nani Kigoma na yule refari, wakamwambia refari, tukiona mechi isha kwa ngumu, fanya mipango yako, mpunga wako upo. Mwisho wa siku kweli mpaka dakika 70 Simba ulimi lala. Unaona bana? Ikabidi ipigwe ile cha kubanga cha kubanga cha kubanga cha kubanga, ikatolewa ile kadi kwa mkoko, tukawa pungufu, ndio akatuweka goli moja. Chomoa chomoa na wewe. Sisi tumeshangilia ndani ya siku, kwa sababu unaposhangilia kumfunga Simba unashangilia zizidi siku mbili. Leo kesho biashara ishaisha. Lakini mwenzako anakuja kukugonga, anachukua nani kombe, anashangilia msimu mzima. Nani kaumia hapo?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.